Leo mtu wa Mungu, nataka nikupe siri na nikusaidie kitu. Kukata tamaa sawa, kunaweza kutokea kwenye maisha, lakini usije ukaruhusu kukatawala maisha yako. Inawezekana umeamka vibaya, unajihisi mwili haufai, maisha hayafai, unaona kila kitu hakifai, kwamba kimefunga. Ni kweli hayo mambo, maisha ya hivyo yanatokea. Inawezekana kuna watu wametengeneza hayo mazingira, au wewe mwenyewe hali uliopitia, au ndoto uliopitia, au mwili wako. Maisha yoyote yasiyoeleweka usije ukayakubali kudumu nayo kwa muda mrefu. Ni kweli unaweza uumie kwa muda mfupi, ni kweli lazima unaweza uwe na hofu kwa muda mfupi, lakini hiyo hali pambana mpaka uishinde. Maana maandiko yanasemaje? Maandiko yanasema furahini, nasema furahini siku zote, upole wako ujulikane kwa watu wote. Kwa Mungu anachotuhitaji sio kusema hajui kama kuna mambo ya dunia yanakera. Mungu sio kusema hajui kama mambo ya duniani muda mwingine yanaboa. Yesu mwenyewe aliweka wazi akasemaje? Duniani kuna dhiki nyingi, lakini jipeni moyo kwa kuwa mimi nimeushinda ulimwengu. Na mimi leo nataka nikwambie, kweli unapitia changamoto, vikwazo, maumivu. Ni kweli yawezekana imefikia hatua unataka kama kukata tamaa, lakini jiulize maswali. Je, ukikata tamaa ndo suluhu la matatizo yako? Kukata tamaa ndo kupokea muujiza wa Mungu? Kukata tamaa ndo kuishi maisha ya furaha? Hapana, kukata tamaa ni kuchoka, kuleta magonjwa, kuumia zaidi. Hicho kitu tukishajua watu wa Mungu, basi hatuwezi tukaruhusu kulala na hasira, hatuwezi tukaruhusu kulala na majanga, hatuwezi tukaruhusu kuishi maisha bila furaha. Ni kweli mambo hayaeleweki hapa duniani, lakini pambana zaidi kumtukuza Mungu na kumwadhimisha Mungu na kuamini kwamba Mungu amekuumba uwe mtu mkuu na aliyefanikiwa sana hapa duniani. Naitwa Apostle Johaness John. Tafuta furaha, tengeneza furaha. Tafuta kuficha kila huzuni kwenye maisha yako. Moyo wako ufanye mweupe, mpende Mungu, mweke ndani yako. Atakushindia kila chochote kinacholeta hofu na mashaka na kukata tamaa kwenye maisha yako. Naitwa Apostle Johaness John. Nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.